Kiukweli sio nzuri, imeleta taharuki kwa watu wengi, pia hata kwa ndugu zangu, kwa nani, watu wengi wamelalamika, wamesikitika, wamelia wengine. Ningependa tu kusema kwamba taarifa pia ziwe zina uhakika kwa sababu ya kuhifadhi watu wengine, yani kuwalinda tu watu wengine wasiwe kuweka taharuki ambazo zisizoeleweka, kwa sababu watu wengine wana mapresha, watu wengine wana manini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi pia sikujisikia vizuri na hata siko comfortable.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo sijajua aliyekuwa akatuma hizo taarifa alikuwa na lengo gani hasa.
Habari nzuri tu.
Pole na msiba pia.
Asante sana, pole yetu sote.
Sawa sawa. Kabla hatujaendeleza na msiba huu, tunaona umekuja hapa pamoja na Hawa Nitarejea maarufu hivyo, na jana kuamkia leo taarifa zilisemekana kuwa Hawa amefariki, ameonekana sijui amedondoka huko akiwa amelewa, na sio tu hivyo, watu wakasema hadi kwao wakapataja sijui kwa babake Kigogo. Hebu tuelezee hii hali na umekuja naye Hawa.
Unajua unapokuwa mtu maarufu lolote linaweza kuzushwa. Yaani ndio umaarufu una pande mbili, faida na hasara. Kwa hiyo kuzushiwa vitu mbalimbali ndio hasara ya umaarufu. Kwa hiyo hata Hawa mwenyewe madhali alikubali kuwa maarufu, kwa hiyo ni lazima ayakubali yote.
Sawa sawa.
Hawa kwanza hatumii kilevi chochote. Nafikiri hata mnamuona yuko vizuri, analea watoto wake, hana kile chochote ambacho anakitumia. Kwa hata huyo aliyezusha nafikiri alitaka tu kutengeneza taharuki. Lakini kwamba Hawa huwa sio analewa, anadondoka, sio anafanyaje.
Sawa sawa.
Hawa ni binti ambaye alipitia changamoto kubwa sana, akasaidiwa matibabu na Diamond Platnumz kipindi hicho, akarudi kuwa sawa, na alipotoka soba hakuwahi tena kurudi soba kwa namna yoyote.
Sawa.
Huwa anakuja tu kutembea na kuendelea labda na mambo mengine, lakini si mtu labda mimi nimemsikia sijui anadondoka kama ambavyo anasema. Kwa hiyo tu ni mtu ameamua kuzua taharuki.
Sawa
Kwa hiyo kuja hapa leo tumekuja kama wanafamilia, kwa sababu huyu marehemu mimi kwangu ni mwanafamilia. Kwa hiyo tumekuja na Hawa, na yeye kama msanii, mwanamuziki, mtu maarufu aje ashiriki msiba.
sawa sawa.
Yeah.
Hawa, habari ya salama.
Salama, habari?
Zungumza chochote na Watanzania kwa hali ambayo imetokea. Nafikiri hata mwenyewe ilikufikia hizi habari za kwamba Hawa umefariki dunia, mara sijui umedondoka, mara masuala ya ulevi. Watoe hofu mashabiki zako ambao bado wanakupenda wewe na bado jana usiku walikuwa wanalia kwa taarifa hizo ambazo zilitokea.
Kiukweli sio nzuri, imeleta taharuki kwa watu wengi, pia hata kwa ndugu zangu, kwa nani, watu wengi wamelalamika, wamesikitika, wamelia wengine. Ningependa tu kusema kwamba taarifa pia ziwe zina uhakika kwa sababu ya kuhifadhi watu wengine, yani kuwalinda tu watu wengine wasiwe kuweka taharuki ambazo zisizoeleweka, kwa sababu watu wengine wana mapresha, watu wengine wana manini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi pia
Sawa sawa. Sawa sawa.
sikujisikia vizuri na hata siko comfortable. Kwa hivyo sijajua aliyekuwa akatuma hizo taarifa alikuwa na lengo gani hasa, lakini ndio dunia.
Sawa sawa. Watu wakawa wanahisi pengine labda Hawa mpaka baada ya watu kugundua kwamba sio kweli, wengine wakaanza kuhisi labda una tatizo na mtu yoyote kwenye nyakati hizi ambaye alitumia habari hizo kuvujisha huku kuchafua huku kuharibia.
Marafiki hawawezi kuwa wote, wala ndugu hawawezi kuwa wote. Kwa hiyo mbaya wako huwezi kumjua. Kwa hiyo ndio tunavyoishi, balance of nature. Kuna vitu vingine lazima viwepo, hatuwezi kuvitoa, tunamwomba Mungu tu atuepushe navyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine mpaka sasa hivi mtu ambaye alihusika kusambaza hizo taarifa za uongo kwamba umefariki, pengine mpaka sasa hivi ameshamchukulia hatua yoyote ile ya kisheria?
No, hapana. Mi binafsi nimemsamehe, nimesamehe kila kitu, siwezi kubadilisha kitu chochote.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Amezungumza hapa Pilipili kwamba ukishakuwa msanii pengine watu hutumia huo usanii wako pengine kukutafutia vitu vibaya au kukutafutia vitu vizuri, as long as wewe ni msanii. Hebu wathibitishie mashabiki zako kwa hicho ambacho amekizungumzia hapa na Pilipili kwamba wewe kwa sasa hivi Hutumii chochote ambacho kinahusiana na kilevi, na yoyote ambaye pengine liwe onyo kwa atakayehusika kusambazia taarifa hizi, iwe mwisho na mwanzo.
Nipende kusema kitu kingine. Hii taarifa nyingine niliyoisikia hapa ni taarifa tena mpya. Kwa sababu jana nilivyoambiwa nimefariki sikuangalia, sikufuatilia. Niliambiwa kwani nani marehemu kalewa kajigaragaza kwenye mtaro. Mi sijui hata nisemeje wallahi. Muda unaongea kila muda. Kwa hiyo kila kitu kitaonekana kwa wakati. Siwezi kuweka ahadi yoyote. Namuomba Mungu tu anisaidie katika kila njia.
Amen.
Yeah.
Kazi ipoje sasa hivi? Pia umekuwa kimya, hatujakuzoea pia hiyo.
Nimepumzika kwa sababu ya mtoto pia ni mdogo sasa hivi alhamdulillah kasogea, lakini nilitaka nianze tena lakini nikapata tena msiba wa mama, kwa hiyo bado niko na refresh akili yangu kujipanga nianzaje maisha, kwa sababu kuna kipande pia kimeniacha niko peke yangu.
Sawa sawa. Tupo kwenye msiba wa Hawa pia wako msanii mwenzako pia. Tuzungumze nini, pole zako kwake, kazi ambazo pengine alikuwa akishafanya, ukaribu wenu mpaka ambacho kimekuleta leo.
Mi sikuwahi kufanya naye kazi. Sikuwahi kufanya naye kazi, ila nimevutia kazi zake na nimesikitika pia. Nimesikitika kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Yeah.
Sawa sawa. Turudi kwako pia kuhusiana na msiba huu ambao unaendelea.
Ndio. Mimi marehemu ni wifi yangu, alipata mtoto na binamu yangu. Ya, kwa hiyo nimekuja kama mwanafamilia ambaye nimeguswa sana. Hawa ni binti mdogo sana ambaye alikuwa bado anapigania ndoto zake. Alikuwa anapigania uhai wake ili aje kukamilisha ndoto zake, lakini pia kuja kulea mtoto wake.
Sawa sawa.
Lakini hatuwezi kupingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametimizwa. Kikubwa tu tunamuombea. Lakini pia tumebaki na mtoto ambaye anahitaji malezi, anahitaji upendo wetu. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa